Mcheza ngoma maarufu ya Kisukuma akiwa amebeba nyoka kama mtoto. Hii ni hatari. Kupitia Malunde Blog tunakupa uhondo wote. Uendelea kula burudani.
Mweke hapo, mweke hapo, mweke hapo, mweke hapo. Mweke hapo, mweke hapo. Wananchi oye! Munga mkono, munga mkono, munga mkono. Hapo sawa. Hapo sawa. Pigie makofi ya kutosha. Twende, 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 twende. Pigie makofi. Pigie makofi ya kutosha.
Hii ni balaa la Wasukuma. Huyu mwamba anacheza na nyoka kama watoto, eh? Utafikiri watoto wake.
Mambo ya Shinyanga oye! Tuendelee tusiendelee? Ili tuendelee, piga makofi na vigelegele kwa mgeni rasmi siku ya leo.
Hawa ndio mabingwa wa kucheza na nyoka huku Usukumani.
Ongeza makofi kwa jaji mfawidhi mahakama kuu kanda ya Shinyanga. Sasa mnaniruhusu ni waruhusu nyoka washindane kucheza? Huyu mdogo anacheza singeli, huyu aliyebebwa kama mtoto mgongoni anacheza ngoma ya Kisukuma. Niruhusu nisiruhusu? Nisikie makofi, sema mahakama kuu ya Shinyanga oye! Umeona mambo ya Shinyanga, lakini ukiona mambo hivi mahakama imejiandaa vizuri. Wananchi wanapata burudani na elimu. Kidogo tutoke toke sasa tumalizie malizie dakika. Lakini mheshimiwa ametupa dakika, zilikuwa ametupa dakika nyingi kweli. Tupigie makofi nyingine mheshimiwa mkuu wa mkoa, pigie makofi ya kutosha tafadhali. Usiende sana huko utawakimbiza wananzengo. Ila hitaji wakina MC kama sisi ambao tumezoea mambo kama haya. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, kabla hatujaanza tulikuta hapa kidogo hamna watu. Ikabidi tumbebe nyoka mmoja, nikaenda naye kuwasalimia wafanyabiashara kule, kawapa salamu, lakini kaja nao kwa ajili ya kuja kutazama vizuri. Na amesema lakini kawaambia ujumbe kwamba hii shughuli unayoiona mheshimiwa mkuu wa mkoa yupo na ameleta burudani kwa kushirikiana na mahakama kuu.
Wanaitwa mabingwa wa kubeba nyoka. Wazee wa nyoka.
Kwa hiyo ukiona wananchi wote tulipita kule kuwasalimia sokoni, Nguzo Nane, wakawabariki na wenyewe kwamba tunakuja kuona.
Hatari sana.
Unaona huku kote nyuma yako watu wamekuja kuona burudani. Nisikie makofi na vigelegele ya wananchi. Ongeza makofi na vigelegele tafadhali. Sasa maokoto si yamepatikana? Rudisha kwenye box yake huyo. Huyo uliyebeba rudisha kwenye box, bakiza huyu mkubwa na mwenyewe uanze kumtoa, kumshusha taratibu. Maokoto mliopata hakikisha kutenga kiasi cha fedha kwa ajili ya MC tafadhali. Mkapata shida. DJ, mheshimiwa mgeni rasmi, uliwapa dakika nyingi kweli kweli na hakika watakuombea. Wameimba, wametosheka. Sasa kwa mujibu wa ratiba yetu, mheshimiwa mgeni rasmi, tunao utaratibu wa picha kwa ajili ya kumbukumbu. Kwa hiyo mheshimiwa, tutakwenda haraka haraka walau kwa ajili ya watu wachache wapate picha ya kumbukumbu kwa ajili ya maadhimisho haya. Baada ya hapa, mheshimiwa utaongozana na mheshimiwa jaji mfawidhi wa mahakama kuu kanda ya Shinyanga kupita kwenye mabanda.
Hicho alichobeba mgongoni ni nyoka.
Wananchi, niwaambie kitu kimoja, huduma mbalimbali zinatolewa. Baada ya mkuu wa mkoa kutembelea mabanda, tutamruhusu. Hapa tumemrudisha kwa sababu yako upite kwenye mabanda ya salama. Wakiwa nyoka akionaga wageni huwa anafurahi. Kwa hiyo walau utapita pita akiwa kwenye boksi, ukimaliza tutamruhusu nyoka endelee na burudani. Kwa hiyo hapa mpaka saa 8 burudani zinaendelea. Asante, niombe sasa tuende na itifaki ya picha. Karibu sana. Nikaribishe mheshimiwa naibu msajili atuongoze kwa ajili ya picha kwa ajili ya kumbukumbu.
Hii ni Malunde Blog. Hii ni Malunde Blog na kuonyesha kila kitu, mabingwa kucheza na nyoka. Hawa Wasukuma wazee wa nyoka ni hatari sana.